Kutokea kwa Hilda Newton ambaye yupo mahakamani, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, na hapa anatupa updates ya mwenendo wa kesi ya Tundu Antipas Lissu ambavyo inaendelea. Kwa hiyo nitakusomea hapa kile ambacho anaandika na ripoti vile ambavyo jinsi kesi inavyoendelea hapo ndani. So ameandika updates, mwenendo wa kesi ya Mheshimiwa Lissu. Kesi imeanza kusikilizwa mbele ya Mheshimiwa Hakimu Mwini. Mawakili wa utetezi wamefika, lakini wa serikali na mtuhumiwa watakuwa kwa njia ya mtandao. Muda huu anaonekana kwenye screen afisa wa magereza, kwenye mabano sijui kama ni mkuu wa gereza, lakini Mheshimiwa Lissu haonekani. Kesi inaelekea kuanza hapa. Mawakili wa serikali wanaulizwa wapo tayari, nao hawaonekani kwa sasa, maana wanaendesha kesi kwa njia ya mtandao. Wakili Mpale Mpoki anasema upande wa utetezi tuko tayari, na upande wa serikali walikuwa na taarifa ya kesi na wanajua tarehe ya kesi, kwa hiyo anasisitiza tuendelee. Upande wa jamhuri tuko tayari, anasikika wakili wa serikali anasema hivyo. Wanaulizwa magereza, mko tayari? Anajibu askari magereza. Huyu afisa anasema mshtakiwa amegoma kusikiliza kesi kwa njia ya mtandao. Anasema nimemjulisha mtuhumiwa na amegoma kusikiliza kesi kwa njia ya mtandao, kwa hiyo amegoma. Kwa maana ya Tundu Lissu amegoma kusikiliza kesi kwa njia ya mtandao. Anaendelea, upande wa jamhuri tupo, Jobu Mrema wakili wa serikali mwandamizi, niko pamoja na Nasoro Katuga PSA, Cuthbert Mbiringi, tuko tayari kuendelea na shauri. Shauri lilikuja kwa maelezo ya awali, ameambiwa atulie kwanza. Utetezi wanajitambulisha, anasema mzee Mpale Mpoki. Alute Mungwai, Ruge Nshala, Peter Kibatala, Yeremia Ntobesia, Nashon Nkungu, Gaston Garubindi, Deus Singa, Eben Silayo, Deogratias Cosmas Mainyila, Edison Kilatu, Frederick Kihiwelo, Michael Mwagasa, Kateres Rafael Mandiho, Dickson Matata, Emmanuel Chengula, Paul Kisabo, Edward Heche, Jebra Kambole, Maria Mushi, Sisti Masawe, Ikoti Lisu, Frederick Msaki, Jacob Mogendi, Fikiri Gabriel, Florian Francis, Hekima Mwasipu, Emmanuel Ukashu. Kwa hiyo wakili Mpale Mpoki anamaliza kutambulisha jopo la mawakili wa utetezi. Wakili wa serikali Jobu Mrema anasema yuko tayari kuendelea na shauri ambalo lilipangwa kwa ajili ya maelezo ya awali, na upande wa jamhuri tuko tayari, lakini mshtakiwa hayupo hapo. Anasema tumewasevu utetezi maelezo ya awali leo asubuhi kupitia wakili Hekima Mwasipu. Shauri hili lililokuja kwa maelezo hayo na mshtakiwa hayupo mbele ya mahakama. Kutokana na hali hiyo tuliyoipata kutoka magereza, kwa upande wa jamhuri tunaomba ahirisho la shauri hili kwa tarehe nyingine, ambapo tunaomba kwa upande wa jamhuri tupewe mwezi mmoja kutoka sasa. Watu wanaguna hapa mahakamani. Anaendelea, ili mawakili upande wa utetezi waongee na mtuhumiwa ili akubali kuja kusomewa maelezo ya awali. Hakimu anamuuliza umemaliza au bado? Anasema Jobu Mrema, wakili wa serikali, kuwa nimemaliza mheshimiwa. So itaendelea posti inayofuata. So niko hapa kwa ajili ya kukupa hiyo updates. Ngoja tuone posti inayofuata nini kinaendelea kwenye hii kesi. So hii hapa ni updates part 2, ambapo amekuja kuzungumza sehemu ya pili. Hilda Newton anaendelea updates kesi part 2. Anaanza upande wa utetezi, wakili Mpale Mpoki anaongea Kiingereza ila nitatafsiri hapa. So ametafsiri hapa, anasema hata kama mtuhumiwa angekuwepo visual leo tusingeweza kuendelea kwa sababu ingekuwa ni kinyume na sheria, kwa sababu sheria inataka maelezo ya awali yafanyike mtuhumiwa akiwepo. Jambo lingine upande wa utetezi, tunahitaji kupata nafasi ya kuonana na mteja wetu. Tumenyimwa kabisa kuonana naye toka amekamatwa kwa ajili ya kumwandaa ili asomewe hoja za awali.
Sababu za hii kushindikana ni magereza kupitia maafisa wake wametukataza mawakili tusionane na mteja wetu licha ya hatua mbalimbali tulizozifanya kuonana na mteja wetu Tundu Lissu. Jana na juzi tumekaa zaidi ya masaa 7 na juzi pia tulikaa masaa 8 kuingia, na baadaye akaruhusiwa wakili mmoja tu kumuona mteja. Wakili mmoja aliyeruhusiwa kumuona kwa dakika 15 tu, na huyo aliruhusiwa kumuona kama ndugu. Hivyo basi nasisitiza hata angekuwepo tusingeendelea kwa sababu hatukuonana na mteja wetu. Na waalika wakili Peter Kibatala na wakili Yeremia Mtobesya. Anaanza Kibatala sasa, anashukuru na yeye anatema ung'eng'e hapa. Kibatala anasema ataanza na sheria S 192 ya mwenendo wa makosa ya jinai. Inasema wazi kuwa moja, maelezo ya awali yatasomwa kwenye mahakama ya wazi, yameandikwa kwa herufi kubwa kabisa. Hakimu anasema Kibatala, naomba useme taratibu, mimi naandika. Kibatala anasema sheria zinasema endapo maneno ya sheria yako wazi na yanaeleweka, basi sheria inapaswa kufuatwa kama ilivyo, kusiwe na janja janja yoyote. Na katika kanuni hiyo ya msingi hakuna exception. Ni lazima mtuhumiwa awepo wakati wa kusikiliza PH. GN namba 637 mkwaju 2021 inazungumzia kuhusu uendeshaji wa mashauri kwa mtandao, na hakuna mahali kokote inasema PH isomwe kwa mtandao au mtuhumiwa asiwepo. Kwa vile tunayo sheria mahususi CPA inayosema namna preliminary hearing, maelezo ya awali kusomwa, basi tutumie sheria hiyo kama ilivyo. Ni kinyume na sheria na haikubali na ni kujiongoza vibaya sana kwa upande wa mahakama kusema maelezo ya awali yatasomwa kwa mtandao. Hoja nyingine ni kwamba PH inapaswa kusomwa mbele ya mtuhumiwa na sio tu mbele yake. Inasema sheria iwe kwenye mahakama ya wazi. Nimeanza kuelewa hapa anayosema Kibatala pengine. So anasema Newton, Hilda Newton anasema nimeanza kuelewa hapa anayosema Kibatala, pengine Lissu amekataa kwa sababu anajua alipaswa kuletwa mahakamani, ndio maana amewagomea magereza. Huu mpambano mtamu sana. So hayo ni maneno ya Hilda hapa Newton kutokana na kile ambacho amemsikiliza Kibatala. So anaeleza ameanza kupata maana kwa nini Lissu amekataa kesi yake kusikilizwa kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo anaendelea anasema, Kibatala anasema ili tuisaidie mahakama kutafsiri vizuri kifungu cha 192 kifungu kidogo cha kwanza, tunaiomba isome kifungu cha 192 kifungu kidogo cha tatu. Inasema mwisho wa yote hayo, baada ya hoja za awali kusomwa PH, mtuhumiwa atapaswa kusaini memorandum. Mawakili wake watasaini na mawakili wa serikali watasaini. Sasa hapo neno la msingi ni lazima memorandum iwe signed. Sasa mtuhumiwa hayupo, hiyo memorandum tutampatia bodaboda apeleke magereza, alafu aturudishie hapa mahakamani. Hii inaelezea kuwa lazima mtuhumiwa awepo, maana ipo nyaraka ambayo atatakiwa kusaini hapa mahakamani. Hoja nyingine inaendelea, hoja nyingine anaendelea nayo Kibatala. Baada ya PH kukamilika, kuna uwezekana kuwepo kwa kutolewa vielelezo. Sasa kanuni ya 5, kanuni ndogo ya 3, kanuni za kuendesha mtandao inasema kama shahidi anataka kutoa kidhibiti lazima awepo mwenyewe. Sasa kama itahitajika kuna kidhibiti kitolewe wakati wahusika hawapo kwa kipindi hiki. Kwa hiyo inathibitisha kuwa tukiendelea kufanya hapa chochote yatakuwa ni mambo ya hovyo na sheria haitaki hivyo. Maombi yetu tutayatoa baadaye. Sura nyingine ya pingamizi letu ni kwamba mahakama hii ni functus officio. Ilishaamua kuwa PH itafanyika live na mtuhumiwa atakuwepo. So anasema part 2 itaendelea kwenye post inayofuata. Okay. Ngoja tuone part 3 ni kitu gani ambacho kinaendelea. Okay, part 3 ni hii hapa. Anasema updates kesi part 3, wakili Kibatala. Sasa hapo anazungumza wakili Kibatala.
Sasa haya mambo ya leo kuwa mtuhumiwa yupo yanatokea wapi? Mahakama ilisema mtuhumiwa atakuwepo hapa na mambo haya yalisemwa hapa mahakamani. Kwa hiyo mahakama inalazimika kumfanya mtuhumiwa kuwepo ili mambo yaendelee kama yalivyopangwa. Sheria zote nilizotaja hapa zinapaswa kuendana na rule ya functus officio. Kwa hiyo mwenendo wa shauri la leo ni kuvunja kanuni rule 4 ya kuendesha shauri mtandaoni. Ilipaswa kuwepo amri ya mahakama ya kisheria na imetolewa kwa pande zote. Na kama kungekuwa na ulazima wa kusikiliza kwa mtandao tulipaswa kuambiwa. Wakili Kibatala anaendelea kuongea. Rule number 10, namba GN 367 na hekima wakili atasema tulitumiwa message ya kawaida kuhusu kusikilizwa kesi hii saa 3 usiku. Sasa haya yote ni nini? Saa 3 usiku unatumiwa message kuwa kesi itasikilizwa kwa mtandao. Je, hatuvunji sheria hapo? Rule 10 niliyosema inasema mahakama ilipaswa kutoa siku 7 kabla ya taarifa ya kesi kusikilizwa kwa mtandao. Sisi tumepewa taarifa saa 3 usiku jana. Sasa hapo hatuvunji sheria, hakuna taarifa yoyote, notice haipo. Uwepo wa notice na fair hearing, kama notice haipo maana yake fair hearing haipo. Kwa hiyo uendeshaji wa shauri hili hauwezi kuwa wa haki na wa maana kama taarifa za namna kesi itasikilizwa zinatolewa kama meseji za wapenzi kusalimiana na kutakiana usiku mwema. Haikubaliki. Wakili Kibatala anaupiga mwingi sana mpaka mawakili wa serikali wamepotea hewani. Okay, hiki ameandika Hilda hapa, anasema kwamba wakili Kibatala anaupiga mwingi sana mpaka mawakili wa serikali wamepoteana hewani. Okay. Wakili wa serikali, wakili Jobu Mrema, kumbe alikuwa asikilizi, anaongea na simu huko ofisini kwao. Tunamuona live kwenye skrini kubwa hapa mahakamani, watu wanacheka sana. Okay. Sawa, anaendelea kwa kusema, hakimu anauliza, mnafuatilia kweli mawakili wa serikali? Naona unaongea na simu tu hapo. Okay, wakili wa serikali Jobu Mrema anachekesha sana, ni kama anaelekezwa jambo kwenye simu. Mahakama imesimama hapa kwa muda, mambo ya ajabu kabisa. Hawa watu hawa nidhamu kwa kweli. So ameandika hivyo Hilda Newton. Lakini pia anaendelea, mawakili wa utetezi wamekerwa sana na kitendo cha mawakili wa serikali wanaongea tu na simu huko. Of course, kwa picha anayoitoa hapa ni kesi ambayo inaendelea kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo kuna skrini ambazo zimefungwa hapo mahakamani. Kwa hiyo kuna skrini ya mawakili, watu ambao wapo mahakamani hapa ni mawakili wa serikali, ambapo jopo hilo la mawakili wa serikali inaongozwa na Jobu Mrema. Sasa wakati Kibatala wakili wa utetezi wa Lissu anazungumza, inaonekana mawakili wa serikali walikuwa wanaelekezwa kitu kupitia simu. Kwa hiyo hakimu anawauliza mawakili wa serikali, mnafuatilia kesi ama mnaongea na simu tu? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawachekesha watu hapa mahakamani kwa mujibu wa Hilda Newton alivyozungumza. Of course kesi ni inaleta hamu ya kuisikiliza. Okay, anaendelea kwa kusema, wakili Kibatala anaendelea. Hakimu kasema wewe endelea, hacha wasisikilize. So hakimu baada ya kuona mawakili wa serikali kama bado anaongea na simu, anasema, anamwambia Kibatala endelea au aache wasisikilize. So Kibatala anaendelea. Kanuni ya 10 pia inasema pia hiyo notisi ya siku 7 tuliyopaswa kupewa inapaswa kujumuishwa mambo mengi, ikiwemo ni muda gani kesi hiyo itasikilizwa na mambo mengine kama vile marejeo kadhaa ya kisheria. Kwa hiyo notisi ni muhimu na inahitaji mambo mengi. Wanasheria watapeanaje kesi za mrejeo kama hawatakuwa wanaonana? Ndio maana notisi inatakiwa siku 7. Sasa leo mkuu wa gereza anatuambia kuwa Lissu mtuhumiwa kagoma. Wakili Kibatala anauliza, tunamwaminije yeye? Yeye ni rafiki yake Lissu au ndugu yake? Hatuwezi kumsikiliza yeye hapa. Umeelewa vizuri? So amerudi wakili wa serikali anasema hapo mwisho hatujamsikia wakili Kibatala arudie. Watu wanacheka kweli mahakamani hapa.
So Kibatala anasema mimi na mawakili wenzangu tulienda jela Ukonga Prison. Niliruhusiwa mimi tu tarehe 22 mwezi wa 4, na mtumiwa aliniambia yafuatayo. Moja, siwezi kushiriki kwenye mwenendo wowote kwa njia ya mtandao ambao utakuwa kinyume na sheria. Hayo maneno aliniambia Lissu mwenyewe kama wakili wake, na alisema hawezi kukubali shauri lake lisikilizwe kinyume na sheria. Kwa hivyo msishangae leo kuwagomea huko magereza. Anasema fuateni sheria, atakubali kusikiliza kesi yake, la sivyo hatakubali kabisa. Kibatala anasema Jobu Mrema anaomba ahirisho la siku 30. Sasa hili ahirisho analoomba ni vituko, aliko kisheria kabisa. Anaendelea Kibatala, tusingeweza kuiahirisha shauri kwa sababu zilizotolewa eti kwa siku 30 zote. Yaani unaomba siku 30 tuahirishe kwa sababu zipi? Kwanza ni mamlaka ya mahakama kujua kesi inaahirishwa kwa siku ngapi. Ameomba mambo hayapo kisheria, na mahakama ikiamua lazima ahirisho liwe kwa kipindi kifupi sana, na sisi tuko tayari kuwepo kesho, ahirisho hilo liwe hadi kesho. Tukutane hapa kesho na sio hizo siku 30 kama wanavyoomba upande wa jamhuri, si ndio? Kwa hiyo hiyo ni part 3. Part 4 inakuja. Anasema part 4 inaendelea posti inayofuata. Mimi niko hapa kwa ajili ya kukuletea part 4. So part 4 inaendelea hapa. Umeelewa vizuri, part 4 inaendelea hapa. Anasema updates case part 4. Wakili Kibatala anaendelea. Anasema Jobu Mrema pia ameomba mambo ya kitoto sana hapa mahakamani. Sisi mawakili tumezuiwa kumuona mteja wetu kama mawakili kwa mujibu wa sheria huko magereza ili tumuandae mteja wetu. Sasa leo wakili wa serikali anadai eti mtupatie nafasi tukamshawishi mteja wetu akubali. Tunatumia njia gani? Mizimu au uchawi? Maana magereza hawaturuhusu. Tunaenda kuongea naye vipi? Katiba inasema mtumiwa achukuliwe hana hatia. Haya matendo yanayofanyika hapa hayaeleweki kabisa. Akija mzee Alute Lissu wakili ataendelea eneo hilo. Itoshe kusema kuwa ombi letu ni kwamba mahakama hii ina wajibu, mtuhumiwa aliyepo Ukonga anapata haki yake na kukutana na mawakili wake, na tunaomba mahakama hii itoe amri kuwa waseme kwa nini wametuzuia mawakili kumuona. Mkuu wa jeshi la magereza Dar es Salaam na mkuu wa gereza la Ukonga wote waje waeleze mahakama kwa nini wametuzuia mawakili tusiende kumuona. Pia tunaomba mahakama itoe amri kwa nini ndugu wa Lissu na mawakili wamefanyiwa matendo ya hovyo na mapolisi wakiwa wanaingia hapa mahakamani. Kwa nini mapolisi leo wapo wengi hapa Kisutu wanawazuia ndugu wa Lissu? Je, mahakama iliambiwa kuwa wateja wa mahakama na ndugu wa Lissu watasumbuliwa leo? Je, mahakama inafahamu hayo yaliyofanywa na mapolisi? Hakuna maombi yoyote kwenye mabano application kwenye hii mahakama kuwa umma hautaruhusiwa kwenye mahakama hii, kama ambavyo kifungu cha 186 cha CPA kinachosema umma unayo haki ya kuhudhuria mahakama ya wazi na kuangalia kesi. Sasa hakuna oda yoyote ya mahakama, na sisi tunaiomba mahakama iwape haki ya msingi ndugu wa Lissu, marafiki wa Lissu, mawakili wake na umma wote uhudhurie mahakamani kwa mujibu wa sheria, ili haki si tu itendeke bali ionekane ikitendeka. Anamaliza wakili Kibatala kwa kusema mahakama ya wazi ni haki ya msingi sana na mahakama iwe na wivu sana kulinda jambo hili. Kisha anamkaribisha Yeremia Mtobesya. Okay, part 5 inaendelea kwenye posti ambayo inafuata. Nitakusomea hapa part 5 tuone ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa. Umeelewa vizuri. So tuendelee na part 5. Kesi imekuwa ya moto kweli kweli. Umeelewa vizuri. So part 5 inasema updates case part 5. Wakili Kibatala amemaliza, sasa tunakuja na wakili Mtobesya. Anasimama wakili Mpale Mpoki anasema tunaye observer kutoka Kenya, wakili mwenzetu Masa Karua, lakini pia yupo wakili Ferdinandi Makero na Michael Lugina kwa upande wa utetezi. Haya, anaendelea Mtobesya Anasema atakuwa na mambo matatu. Hakimu anauliza mawakili wa serikali, mbona kama mmelala, mnasikia kweli? Anajibu wakili wa serikali kuwa kwani anaongea na nani kwa sasa mheshimiwa? Kicheko kidogo kinasikika hapa. Anaendelea Mtobesya. Mtobesya anasema S 192 inasema kuhusu mahakama ya wazi, imetolewa maana yake kwenye sheria hiyo CPA, akisoma kifungu cha 186 kifungu kidogo cha kwanza, maana yake ni mahali ambapo umma utakuwa huru kufuatilia. Sasa hii habari ya kusikilizwa kwa mtandao kwa mujibu wa kanuni za kusikiliza mtandao ni wahusika tu wa kesi au sio umma? Na sio umma. Kanuni ya 8 inasema observers wataruhusiwa kushiriki kesi kwa njia ya mtandao hadi mahakama itoe amri. Sasa huwezi kusikiliza kesi kwa ya jinai kama hii kwa mtandao wakati kanuni husika zitoe nafasi kwa umma kushiriki. Sasa PH inasikilizwaje kwa mtandao wakati sheria inasema hizi kanuni zitatumika kwa kuzingatia masharti ya mwenendo wa kusikiliza makosa ya jinai? Sasa kama matakwa ni kesi kusikilizwa kwa mahakama ya wazi, hizi kanuni za kusikiliza mtandao haziwezi kutumika kabisa. Mtobesya anasema. Anaishia hapo kwenye eneo hilo. Lakini eneo lingine amesema Kibatala kuwa zoezi la PH lazima memorandum iandaliwe na iwekwe sahihi. Sasa S 192 kifungu kidogo cha 4 inasema kuna mambo yakisomwa na kukubaliwa na mtuhumiwa yatachukuliwa kuwa yamethibitishwa na hayatahitaji kuletewa ushahidi mwingine. Sasa mchakato wa kuweka sahihi sio mchakato mdogo na ambao hauna maana. Ni zoezi muhimu sana kisheria na sio zoezi la kupoteza muda. Sasa PH isingewezekana kuendelea kwa mtindo huo. Mtuhumiwa ni muhimu awepo hapa. Wenzetu sijui wanasoma sheria za wapi, maana mambo haya yako wazi na yanafahamika. Hawako serious. Vifungu vyote tulivyosema hapa mahakamani vinathibitisha kuwa mambo ya kusikiliza kesi hii kwa mtandao hayawezekani kwa mujibu wa matakwa ya sheria. Tunaomba mtuhumiwa aletwe mahakamani ili tufanye kazi hii kwa mujibu wa sheria. Na bahati nzuri tunaomtetea na sisi sio vilaza, tunafahamu mambo haya vizuri. Naomba kuishia hapa kwenye eneo hilo. Jambo lingine naomba kusema kuwa Lissu kutokuwepo hapa, nashangaa kwa kesi hii iliyopo hapa, yuko nje ya dhamana, maana hii kesi hapa sio ya uhaini. Kwa hiyo wakati mahakama inaahirisha kesi hii inasema mtuhumiwa ataendelea kuwa huru hadi tarehe nyingine. Sasa hawa magereza vile wanashikilia kwa kesi nyingine, wanamshikilia kwa kesi nyingine, basi kwa kesi hii walipaswa kumleta mahakamani. Sasa hata kesi ambayo yuko nje ya dhamana nayo hawataki kumleta. Hii ni nini? Unashangaa, unaomba ahirisho la siku 30. Kivipi yani? Wanateta kidogo hapa. Kuna kitu anaambiwa Mtobesya na Mpoki. Mtobesya anasema amemaliza, sasa anaingia wakili Alute Mughwai Lissu. Part 6 inaendelea posti inayofuata. Of course kesi ni ya moto kweli kweli, si ndio? Ngoja tuishie hapa part 5. Nitakuletea part 6 hapa kwa sababu bado hajai-update. Aki-update nitakuletea hapo, lakini hicho ndicho ambacho kinaendelea kwenye kesi ya Tundu Antipas Lissu hapo mahakamani mpaka muda huu. Kwa hiyo nimekuletea kuanzia part 1 mpaka part 5. Nitakuletea part 6 akisha update hapa ili ujue ni nini ambacho kinaendelea huko na kitu gani ambacho Hilda anakiripoti hapo kutokea mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Mtazamo wako ni nini? Hii ni VOT Media, hakikisha umesubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.